Bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa viumbe vyote aliyetujaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sauti sio mwingine, sauti ni ya mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu TALEMUWA BUZA, Simba Simba tena aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, mwana wa Afrika ambaye anatafutia yeye mwenyewe dawa zake msitu. Natembea mkoa zote za Afrika kutafuta dawa zetu za misitu ambazo inaweza saidia binadamu wa kawaida. Leo hii nawaletea hii somo na huu mmea nimeupata katika mkoa wa Burundi. Nimeipata katika mkoa wa Burundi, wa msituni wa Burundi, na ni dawa kiboko kiboko zaidi. Inaitwa mvuta. Mvuta ama karindarinda ama zendule. Inalingana jinsi ambavyo mnaouita katika mkoa wenyu. Na hii dawa ni kiboko sana kwa mambo maswala ya mapenzi, ni kiboko sana maswala za kufunga ndoa, ni kiboko sana kuvuta aliyetoroka, ni kiboko sana pia tena kwenye biashara. Leo hii nataka kuwaletea tu elimu kidogo kwa wale ambao wanasumbukana kwa maneno ya kimapenzi. Nataka niwaonyesheni jinsi ambavyo naitumia huu mmea peke yake bila kuchanganya na chochote, bila kutumia dawa nyingine. Hii kitu peke yake ukishaipata wewe, hizo tatizo ambayo nimehesabu utakuwa umemaliza. Haya, wacha tuendelee na masomo. Na kabla tujaendelea na masomo, na kuomba kama ni mgeni kwenye hii channel, na kuomba ufinye alama ya kengele na ufinye alama hiyo ya mwekundu ambayo itatokezea, na ushare kwa watu wengine, utie comment. Na huyo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tiba inaweza kufikia na tunaweza kusaidia mahali popote upo, sio lazima ufike ofisini. Na pia uko na uwezo wa kufika ofisini, pia tunakaribisha ufike ofisini. Naam, namba zetu za simu naziona hapo chini, inaanza na alama ya kujumlisha 254718. Kuna nyingine mbili alama ya kujumlisha 25. Aha, hiyo pia inaanza na alama ya kujumlisha 2547 51 54. Hiyo pia nambari yetu pia ambayo unaweza kutupata nayo kwenye mtandaoni. Hii dawa utaitumia kivipi? Ukichuma hii matawi na uchukue uende uanike kwenye jua kauke. Hii bado haijakauka. Hivi ndio jinsi ilivyo ikiwa mbichi. Utauchuma hivi na utaitia kwenye jua kwa siku moja, usikaushe kwa siku miwili. Siku moja itakuwa imetoshea. Alafu utachukua nguo, kipande cha nguo ya mpenzi wako ambao unamhitaji kumuita aliyetoroka, utaichoma muda wa usiku ukiwa umevua nguo zako zote, na utatamka maneno ifuatayo: ewe mpenzi wangu, huu ndio uchi wangu ambao huwa unautazama kila siku. Naomba urudi uitazame jinsi ambavyo ulikuwa unaitazama kila siku. Njoo mpenzi wangu, njoo mpenzi wangu. Utaifanya katika muda wa saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Hiyo ni kumvuta mpenzi aliyetoroka. Haya, kwa kufunga mwanamke asije akapendwa na wengine au mwanaume asije akapenda wengine, utautoa mzizi wa mmea. Ukishatoa hii mzizi au mmea, utachukua kipande chochote cha nguo ya mhusika ambao unataka kuitumia, utaifunga fundo 7. Ukikamilisha, tafuta kaburi ya mtoto mchanga ambao hajawahi fanya kitendo cha ndoa. Utaizika kwenye kichwani la hiyo kaburi, na ukisema maneno yako pia: E mume wangu au mke wangu, nataka utulie jinsi hii maiti ilivyotulia. Nataka utulie kwenye ndoa, nataka uwe na mimi venye huyu maiti amezikwa kabla hajaona uchi ya mwanaume mwingine ama mwanamke yoyote. Hivyo hivyo ukimaliza utafukia hapo na utajifunika, alafu unaiacha hapo. Tena nyingine, sijui niwape mada nyingine tena.
Kwa wale ambao sasa upo na mpenzi ambao unamtaka na hakutaki, hakusikii, chukua tu mzizi, tia mdomoni, nenda kazungumze naye. Inshallah kwa uwezo wa Mungu itakusaidia na utapata faida mkubwa sana sana. Kwa wale ambao wamefurahia isomo, naomba like na ushare kwa watu wengine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.